Katika msimu wa 2018-2019 Simba ilitinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako ilikwama mbele ya TP Mazembe ya DR Congo kwa kipigo cha jumla ya magoli 4-1, ikiwa ni matokeo ya mechi mbili ilizocheza nyumbani pamoja na ugenini. Wakati Simba ya Tanzania wakiendelea kuugulia maumivu ya kuondolewa mapema katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, jinamizi hilo limeendelea kuikuta timu zingine nane ambazo ziliweza kutinga hatua makundi ya mashindano hayo msimu uliopita 2018-2019. Simba ilishindwa kutimiza ndoto yake ya kucheza hatua ya makundi ya mashindano hayo mara mbili mfululizo baada ya kuondoshwa na UD Songo Msumbiji katika hatua ya awali kwa faida ya bao la ugenini ambalo wapinzani hao walipata kufuatia timu hizo kutoa sare ya kufungana bao 1-1 jijini Dar es Salaam baada ya timu hizo kwenda sare ya bila kufungana nchini Msumbiji. Upepo huo ambao umeikumba Simba Sports Club, lakini pia hujaikumba tu wenyewe, kundi kubwa la timu ambazo ziliweza kutinga hatua ya makundi ya mashindano hayo msimu uliopita 2018-2019, huku baadhi ndizo zikifanikiwa kutinga hatua hiyo, ukiondoa Simba timu nyingine 8 ambazo zimeshindwa kutinga hatua hiyo msimu huu au kushiriki mashindano hayo kabisa, huku timu 7 tu ndizo ambazo zilifanikiwa kufanya hivyo. Timu ambazo hazikuweza kutinga tena hatua ya msimu huu ilikuwa ni kama ambavyo Simba ni Lobi Stars ya Nigeria, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Horoya ya Guinea, Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, CS Constantine ya Algeria, Ismailia ya Misri, JS Soura ya Algeria. Kwa upande wa timu ambazo zimeonyesha kwamba kurejea tena na zikuweza kurejea tena na kuonyesha umwamba na kurejea tena katika hatua ya makundi msimu huu ni mabingwa watetezi Esperance de Tunis, Wydad Casablanca ya Morocco, FC Platinum za Zimbabwe, Al Ahly ya Misri, TP Mazembe pamoja na AS Vita ya DR Congo. Ambako Dream Online TV imekuletea sababu zilizokwamisha timu hizo kushindwa kutinga kwa mara nyingine kwenye hatua ya makundi ya ligi ya Afrika msimu huu. Tukianza na Lobi Stars ya Nigeria, imeshindwa kutinga hatua ya makundi msimu huu kwa vile haikushiriki ligi ya mabingwa Afrika, ambako nafasi mbili za uwakilishi kwa njia ya Nigeria zilienda kwa timu za Enyimba pamoja na Kano Pillars ambazo zilishika nafasi mbili za juu kwenye msimamo wa ligi yao. Msimu uliopita Lobi Stars ilimaliza ikiwa nafasi ya tatu kwenye kundi A baada ya kukusanya pointi 7. ASEC Mimosas Ivory Coast hii ilimaliza ligi kuu Ivory Coast msimu wa 2018-2019 ikiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo, jambo linalonyima nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Msimu huu nchi hiyo imewakilishwa na So Altman ambako imetolewa kwenye hatua ya awali na timu ya F Nopof kutokea Mauritania, lakini pia Horoya Guinea. Safari hii ilikomea kwenye raundi ya kwanza ligi ya mabingwa baada ya kutolewa kwa mkwaju wa penati 5-3 na timu ya JS Kabylie kutoka Algeria kufuatia matokeo ya jumla ya sare ya mabao 2-2 kwenye mchezo mechi mbili baina ya timu hizo. Katika michezo wa kwanza ugenini, Horoya ilifungwa mabao 2-0 na mechi ya marudiano ikashinda idadi kama hiyo ya mabao nyumbani, na ndiyo ikaja kuangukia pua kwenye kupigania mikwaju ya penati. Lakini hata hivyo wamepata nafasi ya kujiliwaza kwa kuingia kwenye hatua ya mchujo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Orlando Pirates kutoka South Africa, yani Afrika ya Kusini, walishika nafasi ya tatu kwenye kundi lao B la ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, msimu uliopita, lakini safari walienguliwa na Green Eagles ya Zambia kwenye hatua ya awali kwa kichapo cha jumla ya mabao 2-1. AS Constantine pamoja na JS Soura ya Algeria. Constantine ilitinga hatua ya robo finali ya mabingwa Afrika msimu uliopita ambako walitolewa na Esperance ya Tunis kichapo cha jumla ya mabao 6-3 kwenye mechi mbili baina yao. Hata hivyo msimu huu hukushiriki, kwani walimaliza msimu wa ligi kuu ya Algeria 2018-2019 ikiwa nafasi ya 7, huku wawakilishi wawili wa Algeria wakiwa ni timu ya US Alger JS Kabylie ambazo zote zimetinga hatua ya makundi msimu huu. Timu nyingine ya Algeria ambayo ilitinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo hayo haikushiriki safari hii baada ya kumaliza msimu 2018-2019 ya ligi ya Algeria ikiwa nafasi ya 4. Nyingine ni Ismaily ya Misri kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Misri inawakilishwa na timu ya Al Ahly na Zamalek, huku Ismailia ambayo msimu uliopita ilimaliza ikiwa nafasi ya mwisho kwenye kundi C ikiwa mtazamaji baada ya kushika nafasi ya 7 kwenye ligi ya kwao. Kubwa zaidi kwenye hili tukitazama ni kwa namna gani ambako timu kadhaa ambazo zilishiriki mashindano hayo zikiungana na Simba Sports Club zimeshindwa, nyingine kushiriki kabisa, lakini nyingine zikiondolewa mapema kabisa kunako kinyang'anyiro hicho cha Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwemo pia Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Nazungumzia The Eagles ambako pia ni moja kati ya timu ambazo zilifanya vizuri miaka kadhaa iliyopita kunako mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu huu wakishindwa kabisa kufurukuta kutokana na namna changamoto na mengine mbalimbali yameendelea kujitokeza kunako mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kubwa zaidi tutamani kuona ni kwa namna gani pia timu hizi zilivyojipanga katika kuhakikisha wanapambana na matokeo mazuri, lakini matokeo pia magumu ambayo amekuwa akiyapata Simba Sports Club dimba la taifa. Hawatoka kuwasahau UD Songo, lakini pia UD Songo kwa sasa na wenyewe walishakwisha kuondolewa kunako mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba wameshindwa kusonga mbele msimu huu kwa kile ambacho huenda kikawa ndio sababu kubwa ambayo baadhi ya timu nyingine pia zinaungana nayo kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika.